Akiangalia ahadi ya Bwana kwamba ilimwambia kwamba nini, tutakwenda kusoma maliza.
Bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa
Sikiliza, huku akijua ya kuwa,
Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
akijua hakika Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Piga makofi kwa Bwana, anaweza kufanya kwako yale aliyoahidi, atafanya nje ya kile alichoahidi. Mpendwa, hatafanya nje ya hapo.
Amen.
Aweza kufanya yale aliyoahidi. Kama ni kupona, lazima uniponye, nisimame kwenye neno la Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio kujua siku ile nilikuwa napambana, lakini sisi hatuumwi siku ile ya maombi ya kufunga. Wewe hujui tu, lakini sisi hatutangazi tunaumwa. Hebu piga makofi. Akiangalia ahadi ya Bwana. Ngoja tuende ahadi ya Bwana. Kaa sasa. Kaa sasa, nitakwambia twende wapi. Twende kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15. Wakati huo hana hata mtoto. Hakusita kuamini ahadi ya Bwana, kwamba ahadi ya Bwana haizeeki. Mimi ndiye nimezeeka, lakini ahadi ya Bwana haijazeeka. Soma kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5, haraka haraka, maana naona
Mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu
neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi.
katika njozi likinena,
Neno la Bwana likamjia katika njozi wakati hana mtoto, hana mtoto yoyote. Hilo neno lilikuwa linasemaje juu ya Ibrahimu?
usiogope.
Usiogope. Na mimi nakutangazia, weka mstari hapo, usiogope. Neno la Bwana likamjia kumwambia usiogope, maana hana mtoto na ameambiwa atoke kwenye nchi yake aende mahali ambapo hajui kwamba anaenda wapi, maana Mungu hajamwambia, lakini anaambiwa usiogope.
Amen.
Neno la Bwana likamjia. Mimi nasema Mungu anaangalia neno lake. Hivi Ibrahimu alikuwa nabii? Alikuwa nabii. Nitakusomea mahali. Ibrahimu alikuwa nabii. Endelea.
Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Mimi ni ngao yako na sababu yako kubwa sana. Nani huyo? Mungu.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Dameski.
Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa
Na mtumwa, sio mtu, mtumwa. Na mtumwa aliyezaliwa, rudia hapo.
na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno.
Neno, ngoja twende pole pole, msomaji wangu. Analalamika mbele za Mungu kwamba mimi nitalaje, sina mtoto. Japo umeniambia mimi ni ngao yangu, wewe ni ngao yangu na kigae changu, sina mtoto. Hayo maneno hayawezi kunifariji, sina mtoto. Mwambie mwenzio, huna nini ambacho unakidai mbele za Mungu? Mgeukie mwambie, huna nini ambacho leo unakidai mbele za Mungu?
Huna nini ambacho leo nakidai mbele za Mungu?
Rudia tena.
Huna nini ambacho leo nakidai mbele za Mungu?
Ibrahimu alikuwa hana haja ya fedha wala mifugo wala dhahabu wala nini. Na wewe ninajua kuna kitu kimoja ambacho unacho, hicho ndicho kidai mbele za Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzio changamka, mshike bega mwambie changamka.
Changamka.
Alikuwa shida yake moja. Hiyo yani, umesikia hiyo? Oh, Mungu unakuwa ngao yangu na kigao changu, sina mtoto. Alafu unaniambia eti sijui nini nifanye nini nifanye, sina mtoto. Neno Nakwenda kwenye vijana. Vijana oye!
Oye.
Mwambie mwenzio jibishana na Mungu kwenye neno.
Jibishana na Mungu kwenye neno.
Mzee Taibu, si kweli? Jibishana na Mungu kwenye nini? Kwenye neno.
Kwenye neno.
Ibrahimu kweli hana mtoto, si alisema kweli?
Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Neno la Bwana tena linamjia likinena kwa mara ya pili.
huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Kule nyuma tumeambiwa asiyekuwa dhaifu wa imani. Hizi ndio ahadi anazoziamini ambazo Mungu amemwahidi. Tuliposoma ile Warumi 4 kwamba yeye asiye dhaifu wa imani hakuangalia uzee wake wa miaka 100, lakini akiangalia ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana ndio hiyo tunaisoma sasa.
Ndiyo.
Wow. Sijui kuna mtu ananielewa mahali.
Amen.
Ile ahadi anayosema asiyekuwa dhaifu wa imani, akiona ahadi ya Bwana ndio hii sasa.
Amen.
Anaiangalia kwamba Mungu alimwambiaje. Tunaposoma hiyo Mwanzo sura ya 15. Endelea.
Mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Haya, hebu niambie huko hapo kama kaukichaa fulani, ngoja niondoe. Kama kaukichaa fulani. Huna hata mtoto. Miaka inakwenda, wakati huo ana miaka 75. Hajafika 100. Hii ahadi tu ilipokuja. Ana miaka 70 na ngapi? Alafu Mungu anakuambia toka nje. Alitoka hakutoka?
Alitoka.
Unaona anapokwenda na Mungu. Angeweza kumwambia Mungu nitoke nifanye nini? Hata katoto kale wanasema kale katoto kanini? Si kakunifariji hamna. Nitoke huko nje nifanye nini? Ambiwa toka nje. Alitoka hakutoka?
Alitoka.
Alitoka nje. Unaona anapokwenda na Mungu. Akaambiwa afanye nini alipotoka?
Azihesabu nyota,
Angalia juu. Ahesabu hizo nyota. Aliweza kuzihesabu?
hakuweza.
Anaambiwa uzao wako utakuwa hivi, lakini hana hata katoto. Kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa.
Amen.
Haleluya. Hebu mpeni Yesu makofi.
Amen.
Hebu mpeni huyu Yesu makofi.
Amen. Amen.
Hebu pigeni makofi kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia utapata mume mzuri. Tarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Umri wangu umeenda, hakuna umri kwenda mpaka ahadi ya Bwana itimie.
Ndio.
Ahadi ya Bwana haizeeki.
Amen.
Huyo anacheka.
Amen.
Yaani ahadi ya Bwana haizeeki.
Ndio.
Alipoangalia juu akaambiwa, unaona nini? Nyota zihesabu. Aliziweza kuzihesabu?
Hapana.
Anaambiwa uzao wako utakuwa kama hizo nyota za nini?
Dhambi
Kweli mzee Taifa, mzee mwenzangu. Hapo hapo kweli si nataka imani kweli?
kubwa sana.
Mimi nakwambia kufanikiwa kwako ni imani kubwa na italete kuamini mambo makubwa na utafanikiwa kuyamiliki. Huku anasema akinini anatarajia sio tarajia, akiangalia ahadi ya Bwana kwamba ahadi ya Bwana alimwambia utakuwa na uzao kama nyota za nini? Za mbinguni. Sema amen.
Amen.
Lakini hana mtoto. Hana mtoto. Unajua, ngoja nikwambie jinsi ya Mungu kuliangalia neno lake. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ingekuwa ni wewe au mimi, usiku ule Mungu anamtokea Suleiman, anamwambia hivyo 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 hivyo, Ezekiel Mchini na wengine wote mlioko hapa, Mzee Taifa, Mungu amekutokea na kuambia omba chochote. Ungeanza nini? Tuseme ukweli. Maana ungeomba nje ya mapenzi ya Mungu usingefanikiwa.
Ndio.
Ngoja nikurudie tena. Tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu katika kitabu cha nini cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, kuna mstari kwa pale. Unajua Mungu anapokuja anakuangalia. Unaanza kusema Mungu nipe pesa.
Anasema hili ni roho la pesa, silipi. Nisikilizeni mwanangu. Cha kwanza omba lolote. Kama ni binti anajiangalia, nipe mume mzuri, sio kusudi hilo. Kama ni kijana, nipe mke mzuri. Kama umepigika kwenye pesa, nipe pesa. Yaani Mungu anakutaiti kwamba ni mtaiti kwamba ataombaje. Ndivyo alivyomtaiti Sulemani. Ulisikia Sulemani aliomba pesa wala maisha marefu?
Hapana.
Kwani wakati ule alikuwa na pesa? Alikuwa hana. Tukiomba sawa sawa, ukienda kitabu cha Torati hiki kinasema ukienda sawa sawa na Mungu anavyokuelekeza na kitabu hiki kinavyokuelekeza, utastawi, utafanikiwa, hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha nini yako. Hii kwa kweli inahitaji imani. Maana hata mimi Mungu angekuja haraka haraka, angenijia haraka haraka, omba, omba lolote. Nasema Mungu, kabla hujaondoka, ngoja nipige haraka haraka ya haraka, nipe nyumba, nipe pesa, mimi tena unasema nifadhili yatima, wala huna mpango wa kufadhili yatima. Ni kupigika tu ndio kunakusababisha uende haraka haraka. Biblia inasema yeye akaenda sawa sawa na Mungu, akaugusa moyo wa Mungu. Ambiwa Sulemani, kwa sababu hukutaka maisha marefu wala fedha wala nini, wewe umetaka hekima na maarifa ili ujue kuamua watu wangu. Hayo mengine usiyoomba yote nakupa. Kuna vitu ambavyo tukimtaki Mungu anatupa pasipo kuomba. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana, hatutamsumbua.
Amen. Amen.
Yaani Mungu akiangalia neno lake kwamba hapa ulipoomba umenigusa mimi ambaye ni neno, umegusa moyo wangu. Hata yale usiyoomba Mungu anakupa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hivi Ibrahimu kweli anaambiwa, alafu na mahali alipelekwa mpaka ufukweni mwa bahari, akaambiwa mchanga huo uhesabu. Ambiwa uzao wako utakuwa kama mchanga wa nini?
Wa bahari.
Hivi hakuna kitu chochote Mungu amewahi kusema na wewe? Nani ambaye Mungu ameshawahi kusema na yeye? Hebu pigie Yesu makofi. Nakwambia, sikiliza. Hebu inua mkono tena nikuombee hicho kitu. Baba, kwa jina la Yesu, hawa watu hicho kitu ulichokisema, kama jinsi ulivyosema na Ibrahimu kwamba atoke nje aangalie juu wakati hana mtoto, aweze kuona zile nyota azihesabu, akashindwa kuzihesabu, ukamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Hili neno likaombe kitu ndani mwao, hilo neno likaombe kitu ulichosema nacho nao huko nyuma, maana ninajua kabisa kuna kitu umesema na shetani anafanya vita na hicho kitu. Kwa jina la Yesu namzuia kikatende kazi na kikutukuze wewe Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Kama nyota za nini? Hivi unafikiri kwamba wewe ni uzao wa nani?
Ibrahimu.
Yesu amejaa dunia nzima.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, sio mwaminifu?
Ni mwaminifu
Wakati ule kuna mlemavu fulani alikuwa anataka aponywe. Viongozi wa dini wakaja wakaleta leta za kuleta. Yesu alisema nini? Alisema huyu naye ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo anapaswa afanywe nini? Aponywe. Huu ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu.
Kwa hiyo anapaswa afanye nini?
Aponywe.
Mwambie mwenzio wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Mwambie wewe ndiye zile nyota za mbinguni, zile Ibrahimu alizoonyeshwa.
Zile Ibrahimu alizo.
Sema amen.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mwambie mwenzio kuwa mwaminifu. Ahadi haizeeki. Hebu soma, tutaishia hapo maana ni mwendelezo wa hili somo. Kuna vitu vingi ambavyo nikimaliza nikiweka tamati tu matokeo yanatokea kwako.
Amen.
Soma tena. Akaahidiwa tena na Mungu mara ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza.
18 mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona.
Sikiliza, naomba Alimtokea Sara au alimtokea Ibrahimu?
Ibrahimu.
Usimlaumu Sara. Wakati amekaa kwenye nini? Kwenye mwaloni. Akamtokea tena mara nyingine akiwa kwenye mwaloni. Anataka timiza ahadi yake. Neno tena linakuja, linakuja, bado hajapewa mtoto. Lakini bado Mungu anatembea na ahadi yake. 15 ameambiwa utapata watoto kama nyota za mbinguni, bado hajapewa. 18 sasa malaika wanatumwa.
Ndiyo.
Endelea.
Mstari wa pili. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mstari wa 4. Na yalete basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Tulia. Umefika mstari gani?
Mstari wa 5.
Cha kwanza, Ibrahimu tabia aliyokuwa nayo alikuwa mkarimu.
Amen.
Muulize mwenzio, wewe ni mkarimu? Usimwambie kupiga. Hiyo inaishia moyoni. Ibrahimu tabia aliyokuwa nayo alikuwa nani? Wale watu walikuwa anawajua au hawajui? Hawajui. Wewe mpaka muone mjini, Bwana asifiwe, karibu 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 karibu. Watu wasiowajua. Lakini kumbe ni malaika waliotumwa kuleta nini? Habari njema. Saa zingine tumefukuza upepo wetu wa baraka kwa kuwa wachoyo. Akawakarimu, akamwambia karibuni, karibuni. Amekaa kwenye mwaloni. Kwa hiyo tabia ya kwanza pia ya kubarikiwa kuwa mtu wa kukarimu, mtu mkaribishaji, mtu mchoyo habarikiwi. Atasema Ibrahimu yeye alikuwa na mali. Hata wewe mbona unazo mali? Usipokuwa mwaminifu kwenye kidogo, hata Mungu akakupa mali nyingi, hutakuwa mwaminifu, mpendwa brother.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akawakarimu, akamwambia karibuni. Alafu alikuwa na adabu. Ile jamaa lilikuwa na fedha, likasujudu, wala hajui ni malaika. Alikuwa anajua ni malaika, wala alikuwa hajui. Akawakaribisha, akamwambia mivumbi, malaika wamechoka, wametembea na miguu, maana hamna gari, miguu yote ni mavumbi, mivumbi. Alafu walikuwa nafikiri hawana viatu. Unafikiri sasa amewambia leta mnawe nini? Kabla hamjala chochote sijawapa mnawe nini? Miguu. Maana miguu imechafuka, hawajulikani walitokea wapi. Mwambie mwenzio kuwa mkarimu.
Kuwa mkarimu.
Akawakaribisha, akamwambia karibuni, maana wakati ule sijui kama nyumba alikuwa nayo, ilikuwa mazizi tu ya ng'ombe na nini. Akamwambia karibu kwenye nini? Kwenye mwaloni, si ndio?
Ndio.
Tukae hapa kivulini kwenye mwaloni. Wageni hao wamekuja. Sasa hivi tuna nyumba zetu, hata hatukaribishi wageni. Halo. Halo, wageni wakija saa zingine kuhubiri hapa, mmoja aseme mimi nitawakaribisha nyumbani, watakula watakunywa kwa ajili yangu. Kumbe utakuwa umekaribisha malaika. Ni kwa sababu imani zetu ni dhaifu. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, yeye anakaribisha yoyote. Kumbe kakaribisha malaika. Kumbe ule muujiza wake ndio tayari unaingia, tayari unamfuata muujiza wake huo. Oh, endelea kaka kidogo tu.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Mstari wa 7. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Mstari wa 8.
Sikiliza kwanza. Wewe mgeni akija unaweza kumchinjia ng'ombe? Kuku wenyewe shida. Unajua unachogharamikia, usimgharamikie Mungu kitu dhaifu. Kumbe alikuwa anampa Mungu.
Ndiyo.
Kwani angekuwa hana kuku? Uliambiwa kwamba alikuwa na kila namna ya pale nyumbani. Alafu hakutafuta lile ng'ombe lililokonda.
Hapana.
Ndio maana mnaleta hata sadaka iliyochoka choka ndio mnampa Mungu. Alisema alitafuta kandama kalaini, Baba naye akiokoka kwenye nyumba. Nenda kakande, kakande. Kumbe uko agano lilikuwepo tangu zamani. Kanda tuwape hawa wale. Wanafikiri unabarikiwa bila kula, na wewe nipe nile ndio nikubariki. Baba naye alishughulika. Kweli unachosema ni kweli. Baba naye alifanya nini? Unasikia ni baba lingine liko kwenye TV. Haya, nenda kachukue watumwa, nendeni mkachukue ndama. Wangechukua lililokonda. Yeye mwenyewe alienda akachagua kwenye nini kandama kazuri ambapo kanaiva haraka.
Ndio.
Si kuna hata buchani unachukua nyama unakuta unakutana nayo mpaka mafuta anataka kusha ungaa hivi.
Ndio.
Jamani, huu ujumbe mzuri.
Sana.
Mwambie mwenzio huu ujumbe mzuri.
Ujumbe mzuri.
Mwambie gonga.
Gonga.
Wababa nasi tupilike pilike. Mzee si kweli? Sio magoti tu, magoti tu. Akakimbia akaleta, akawaambia kachuneni haraka tupike tuwape. Ile mijawahi ilipiga. Huwezi kubarikiwa bila mtumishi wa Mungu kumpa kwanza. Kimya. Huo ndio uchoyo huo. Hai. Mpe. Wale si walikuwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Walipokula walisema kitu kabla hawajala. Miguu wamemaliza. Mimi nafikiri jamaa imekaa tu inasikia harufu ya supu. Mama anatengeneza michapati huko, alafu huko ukifanya supu kandama, maana yale yalikuwa hayapigwi sindano ya zamani. Kaharufu kanakuja, wanasema ngoja. Sasa ile nyumba haina mtoto, kwamba mtoto atawasumbua na sisi baba, na sisi baba, haina mtoto. Aletewa, tafuna tafuna tafuna. Wakati anafanya hivyo anasema, mkeo Sara yuko wapi? Jamani, na yaani yale mijitu ya Mungu inazunguka zunguka, mkeo Sara yuko wapi? Sara yuko huko anategea sikio tu, maana hana agano na Mungu. Ngoja nisikilize. Hawa jamaa tumewapa chapati na nyama, watasema lolote tu. Mimi nakwambia sio lolote tu. Na hata mchana wa leo sisemi lolote tu. Najua ninachokisema, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Najua ninachokisema ni Mungu anayesema na wewe.
Ndio.
Kama una dhaifu wa imani, kama sio dhaifu wa imani, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaambiwa, unajua sio Sara aliyeambiwa. Akaambiwa mkeo yuko wapi? Asema yuko huko aliko. Mwakani. Lakini kumbe sikio liko. Sikiliza. Ngoja watasema nini? Maana washakula wameshiba. Naambiwa mwakani muhula kama huu. Maana yake ni miezi 9. Maana yake walipoondoka tu, mimi nafikiri haijaandikwa. Lakini hapo hapo labda walipojuana alipata mimba. Lakini lazima iende mpaka mwakani, maana mimba ni miezi 9. Muhula kama huu. Nikija hapo tukakuta mtoto Sara ana agano na Mungu, naomba msimlaumu sana. Sara akacheka. Kumbe ile ni jamaa inajua. Inamwambia, mbona Sara amecheka? Anaambiwa Sara umecheka. Anasema sijacheka. Ambiwa kweli hujacheka. Lakini umecheka nini? Kuna watu wanaopokea wanakataa moyoni hiki mnachokisema. Sio kwenye mdomo, moyoni unaweza kusema yaani inawezekana moyoni. Nikiwauliza wote nani anayesema ameamini neno, wote haya, moyo unasema lakini mimi hapo siamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ahadi ya pili. Malizia, niishie hapo. Nitaendelea, kuna vitu vizuri. Nilikuwa nataka twende mahali ambapo sasa ni pazuri. Ni pazuri sasa kwamba ahadi ya Bwana inatimia.
Mstari wa 8. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, akasema, akacheka moyoni mwake, niwapo mkongwe
Sara akafanya nini? Akasemaje?
Cheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana na nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mstari wa 15. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Unaona, anazidisha, anazima moto na petroli. Anasema sikucheka wakati amecheka.
Kisha watu hao
Basi basi, inatosha, watu wamechoka. Sara akacheka. Weka neno, weka mistari pale kwenye lile neno, naamini nimeliwekea kalitamie. Malaika wanamwambia, je, kuna neno gumu lolote Mungu asiloweza? Malaika ndio wanamjibu Ibrahimu na Sara. Maana Sara amecheka, sema ni wapo mkongwe hivi naweza kupata mtoto na mume wangu ni mzee. Malaika wanamwambia kwako ndio kuna uzee, lakini kwa Mungu hakuna uzee, kwa sababu hakuna jambo lolote gumu asiloliweza Mungu. Ni kweli lile jambo lilikuwa ni gumu katika umri wake kupata mtoto, lakini lisilowezekana kwa wanadamu